Na miongoni mwa njia za kuwadhulumu wale wanawake, thalithan, njia ya tatu, adamu ladli baina zawjat, ni kuto kufanya usawa na uadilifu kwa wale wanawake ambao tulowaoa. Liman kana lahu aktharu min zawjatin, hii ni kwa yule ambaye atakuwa na mke zaidi ya mmoja. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia fursa hii ya kuweza kuoa wanawake wawili, watatu, wanne. Wale ambao Allah hajawajalia, inshallah Allah awajalie inshallah. Kwa sasa ikiwa Allah amekuwezesha kuoa mke zaidi ya mmoja, katika dhulma ya kuwadhulumu hao wake zako ni pale unapokosa kufanya uadilifu na usawa baina ya hao wake zako. Fakad yamilu ila wahidatin minhunna, huenda mwanamume akaamua kulemea na kulalia upande wa mke mmoja kutokamana na hao wake zake. Wayadharu lukhra muhmalatan, na anamwacha mke mwingine ni kama mfano amedharauliwa, kama ambaye hana thamani, au yankusu fi nafaqatiha, au anapunguza katika ile posho yake na kumwangalia na kumhudumia yule mwanamke, ala ma yuti zawjatahu al-ukhra, juu ya kumpa yule mke mwingine. Yani mke mwingine anapata mashallah matumizi mazuri, anachotaka anapewa, lakini huyu mke mwingine amefanya nini? Ameachwa tu kama hana thamani. Na huwa mara nyingi hili linafanyika kwa wake gani ya jamaa? Ni wale wa kwanza. Yule mwanamke wa kwanza ambaye kwamba uliostruggle naye, ulioteseka naye tangu alikuwa huna kazi, ukapata kibarua, ukapata kazi, ukainuka, ukawa sawa. Sasa wajiona kwamba unazo, unakwenda kuoa mke wangapi? Wa pili. Yule wa kwanza ambaye aliyekuvusha kutoka kwenye dhiki na tabu, tayari maziwa yake yamekuwa marefu kama slippers, si ndio? Ile figa namba 8 haipo tena, amekuwa namba 6, si ndio maana yake? Huku chini mzigo, huku juu kumefanya nini? Kumekonda kidogo. Shekhe, tumeelewana vizuri? Ni mwanamke ambaye ashachoka, uso umeanza kukunja kunja, unasema ngoja nitafute gari ambayo nyingine iko wapi? Barabarani. Hujakatazwa shekhe, lakini kosa unalolifanya ni pale unapomuoa yule mke wa pili, ikawa mke wa pili ndo amechukua haki zake zote, yule mwanamke wa kwanza ikawa hana thamani, hafai kabisa. Unapolifanya hili, wallahi ni mtihani. Na hapa napenda kutoa angalizo kwa sisi wanaume. Kuna wengi hapa wanaume wameoa kwa siri, si ni kweli? Wewe ukiniangalia sana ni wewe wewe. Wengi kuna wanaume ambao wameoa kwa siri, na kuna dhulma ambayo wanawafanyia wale wake zao. Dhulma moja tu mimi nakupa, yule mke wa pili ambaye aliolewa yule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mume wake huwa anamuona kipindi cha mchana, yaani kwanza ile mchana ile ndio anaonekana kule shekhe, lakini ikianza kuingia giza giza, basi ndo anaagana naye, anamwambia naenda kwa mke mkubwa. Yaani huyu mke wa pili hatambui ni siku gani, usiku mmoja alikuwa na huyu mume wake. Huyu amezoea kumuona mchana tu basi. Haya, ni sawa hii kweli? Nauliza, ni sawa hii? Si sawa shekhe, isipokuwa ikiwa wewe kabla hujamuoa umwambie, bwana, wajua mke wangu mtata, mke wangu ana balaa. Sasa mi naomba nikikuoa mimi na wewe itakuwa usiku wetu ni mchana, lakini ule usiku itakuwa ni wa yule mke ambaye ana mitihani. Yule mwanamke akikwambia sawa, hiyo imepita, lakini wewe hujamtaarifu wala hujakaa naye ukaongea naye, wewe wajipangia tu, kule ni usiku, huku ni mchana. Hii ni dhulma shekhe. Kama una hili jambo badilisha shekhe. Hata mke huyo huwezi kwenda naye shopping, wahofia marafiki zake wakikuona na yule mwanamke watapiga simu kule, babake Omar umemwona wapi?
Yuko supermarket, yuko na kipande cha mwanamama cheupe, nyumbani kuharibika kuharibiki, chuma chaondoka kule, chachukua nini, Bolt ama chachukua gari ya kawaida. Huyo supermarket ameingia, ngumi zaangukia hapo. Yote ya kazi gani haya shekhe? Mweleze yule mwanamke, shekhe, mimi nataka kuoa. Akatae apinge, lakini nataka kuoa. Kaoe bwana, maana wengine wanazungumza kwa uchungu, nenda kaoe. Alafu balaa lake baada ya kuwa ushaoa ndio utaona kizaazaa. Waman yafalu dhalika, na yule ambaye atalifanya hili jambo la kumdhulumu yule mke mwingine akampa haki mke mwingine, basi mtu huyu yadkhulu fi qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, anaingia kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kanat inda arrajuli imraatani, anapokuwa huyu mwanamume yuko na wake wangapi? Wawili. Falam ya'dil bainahuma, na akashindwa kufanya uadilifu baina ya hao wake aliowaoa, jaa yauma alqiyamati, huyo mwanamume huyo atakuja siku ya Kiyama, washiquhu saqitun, na ubavu wake mmoja huu umelala chini. Wa fi riwayati washiquhu mailun, ubavu wake umelala huu. Yaani wewe ukitembea watembea kama kijeba siku ya Kiyama hiyo. Si huku tunaona ni uvulana na ujinga watu wanafanya. Mtu anatembea bega moja liko wapi? Liko chini, alafu anadunda kama stiringi ya gari. Siku ya Kiyama kwa yule ambaye hakufanya usawa na uadilifu kwa wake zake, akitokeza tu kwenye ule uwanja anajulikana, shekhe fulani bwana alioa wanawake wawili na kuendelea, hakufanya usawa shekhe. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1141. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 761.